Vile vile PSSF tunajivunia kuwa na miradi mbalimbali nchini. Pia ni jukumu mojawapo la mfuko, mbali na kukusanya michango na tunaiwekeza pia, na katika kuwekeza tunawekeza katika majengo ya biashara, tunawekeza katika hati fungani za serikali, tunawekeza pia kwenye sehemu nyingi za viwanda, kwenye viwanda pia. Katika viwanda mpaka sasa PSSF tumewekeza kwenye kiwanda cha ngozi Kilimanjaro ambapo wanatengeneza viatu. Kwa hiyo tunajivunia hilo kwa maana kwamba sasa hivi wafugaji kule wa Tanzania wakiwemo hasa hasa wa mikoa ya Kilimanjaro na Arusha wamepata soko kutokana na kiwanda cha PSSF, kiwanda cha ambacho tunashirikiana na kiwanda cha ngozi cha Kilimanjaro. Lakini pia tuna kiwanda cha nyama cha Nguru kipo Morogoro. Kwa hiyo na chenyewe pia tunawasaidia wafugaji wa mikoa hiyo kuwa na soko la uhakika la mifugo yao. Tuna majengo kama nilivyosema, tunawekeza kwenye majengo. Tunayo majengo makubwa pale Dar es Salaam, tunayo PSSF ya Millennium Tower Phase 1 na Phase 2. Tunayo Sam Nujoma pale jengo kubwa, nafikiri picha zake zipo hapa mnaziona. Tunazo Twin Tower zile pale mbili ziko pale mjini Posta kabisa. Tunayo majengo Dodoma, tunayo ambayo ni jengo la makao makuu yetu pale Makole. Tuna jengo la pale Kambarage Tower pia na lenyewe liko Dodoma, na sasa hivi kuna jengo lingine tunajenga karibu na pale Kambarage Tower. Tunayo majengo Arusha, tunayo majengo Mbeya. Sasa hivi tuna mradi mpya tunajenga jengo la kitega uchumi. Tunayo majengo na mikoa mingine tofauti. Mwanza tuna jengo lile la Rock City Mall, lile ni jengo la kitega uchumi la mfuko, na mikoa mingine, na tunategemea pia kujenga na mikoa mingine nchini. Hata Tabora kwa sasa hivi tunatafuta kiwanja, lakini kama unavyojua mifuko inajenga viwanja vya inajenga vitega uchumi, majengo ya biashara. Kwa hiyo viwanja vipo Tabora, viko nje ya mji, lakini sisi tunataka tujenge katikati ya mji, na nafikiri mwaka huu tutapata kiwanja na labda kuanzia mwakani tutaanza ujenzi kama kikipatikana mwaka huu. Tumeshaanza hiyo michakato na kuna eneo tumeliidentify pale mjini, lakini bado hatujafanikiwa kulipata, lakini tukipata tutaanza ujenzi. Sera ya mfuko ya uwekezaji kuwa na vitega uchumi hivyo katika majengo, katika hati fungani na viwanda na kadhalika, ili kusapoti pia, kusaidia pia katika kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo kama mfuko pia tunalo jukumu la kusaidia kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo tunakuza pia kwa kupitia hiyo. Kwa hiyo faida tunayoipata kwenye kuwekeza hiyo ndio tunarudisha kwa wanachama kama pension, kwa sababu mwanachama anapopata pension yake sio tu kwamba anapata ile hela aliyowekeza, aliyoichangia, anapata na ziada ambayo ni faida inayotokana na uwekezaji.